Bado unaendelea kusikiliza pamoja na kutazama Vimbweta vya Wambea Podcast by SoudyBrown, mbea wa kimataifa, rais wa Wambea, Gossip Cop. E bwana, Wambea wanasema kwamba producer S2kizzy amepangua shuti la Gidi. Maswali ya Wambea kutoka kwenye vimbweta vya Wambea duniani hasa Ukraine yanauliza, kwenye Gidi ya Diamond Platnumz ile beat si ameigonga S2kizzy? Mimi nikawajibu ndio. Wakaendelea kusema kama ameigonga S2kizzy aulizwe, je, walimcheki Carlos Santana kuomba haki ya kutumia melody ya wimbo wake wa Maria Maria? Zile za tin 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 tin. Ngoja nimvutie waya hapa S2kizzy. S2kizzy, inakuwaje mzee baba?
Hello, yo, umekaa niambie.
Kama kawa, ndugu yako wa damu hapa naitwa SoudyBrown.
Oh, inakuwaje?
Ase poa poa, wapi hiyo?
Home.
Ah mzee, unapiga sana kazi.
Yeah, unajua.
Ya, hivi una studio mbili eh? Yaani home na ya kule nani Sinza.
Yeah.
Mahela mengi mzee baba.
Mapambano, si unajua.
Sawa sawa. Ba, nilikuwa nalisikia hapa, nalisikiliza Gidi hapa la nani, la Mondi. Umeua.
Taje. Yeah, more coming.
More to come eh?
Yeah.
Ah, S2kizzy wewe yani umekuwa mkali wa misimu yote.
Ah, si unajua tena mapambano makubwa.
Ah, sawa sawa. Hivi nani kwenye Gidi mule nimelisikia lile kama nani lile melody ya kama ya gita la nani la Santana mule. Umekandamiza
Yes. Tunajaribu kufanya fusion. Fusion ya muziki mbalimbali Tanzania, Afrika, dunia nzima. So yeah.
hivi, umeichopi ile kama ilivyo kutoka kwenye nani gita la Santana au ulipiga upya?
Damna sijaichoka, nimepiga. Na ili sijapiga gita, sijapiga, ule ni mluzi.
Ule mluzi ule. Sawa sawa.
Yeah. Ule ni mluzi.
Lakini si ndo ambao una melody ya nani ya gita la Santana.
Yeah, unaita Santana, lakini mbele tumebadilisha kidogo. So yeah. Ilikuwa kuwa remind watu ili watu wafanye kukumbuka, like unajua unapofanya mziki haufanyi kwa ajili ya Tanzania tu, especially unapofanya na msanii kama ambaye unajua kabisa ana potential kufanya kazi na watu wakubwa au kusikika sehemu kubwa ya dunia. So inabidi ufanye mziki ambao unaweza uka remind watu dunia nzima. That's it.
Kweli kabisa. Sasa hivi ukifanya kama vile unakuwa unahitaji kuwasiliana na wenye kazi yao au tu inaruhusiwa unaweza ukaipiga?
Inategemeana na mziki wenyewe. Kuna muda wa nyimbo, kuna muda wa nyimbo ukifika inakuwa haina claim, lakini kuna nyimbo, kuna time inakuwepo inakuwa ina claim, lazima uwasiliane nao wenyewe. So yeah, kwa hiyo inategemea na nyimbo.
Na ili okay. Na ili isiwe na claim si waga ni miaka 50.
Ah, mna some sijajua kama ni miaka 50 obviously, lakini ile mimi nikiongelea Gidi ni nyimbo ambayo ilikuwa na plan kubwa. And you know, watu wanadili na watu wakubwa, so yeah. Kila kitu, ndio maana unaona nyimbo hadi leo iko YouTube. Siku hizi ukichukua kitu chochote cha mtu na ukipandisha YouTube au wapi, claiming inaweza katokea umepandisha saa hizi nyimbo, baada ya dakika 10 watu waka claim nyimbo ikashushwa.
Lakini si pia kuna zile claim ambazo yani inakuwa tu labda ule mkwanja wa ile nani wa hiyo content unakuwa unaenda kwa original muhusika mwenyewe, ila wewe kwako inakuwepo.
Inategemea na maelewano, kila kitu ni maelewano. So yeah, mimi nadhani watu inabidi wajue kama chochote ambacho kinafanyika kiko planned, na sio kwamba watu wanafanya tu, watu wanakuwa wameshapanga, wameshaplani, wanajua hiki kitakuwa hivi hivi na hivi.
Mondi
So kila kitu kinakuwa kinaongelewa before everything, yani before chochote kimetokea.
Kwa maana yake mlimalizana na management team ya Carlos Santana.
Ndio maana nakwambia kila kitu kiko planned. Ukiona kitu kipo hadi muda fulani, ukiona kabisa bwana, hili swala lipo hivi lipo hivi, so Ndio maana unaona nyimbo hadi leo ipo, ndio maana unaona hamna mtu aliongelea.
Sisi wa Mbeya tumeongelea.
Niliona uliongelea, lakini nadhani ilikuwa tu ni kwa sababu ulikuwa hujajua kama, ndio maana unaona hamna mtu aliosema kitu kingine, cause sisi tulikuwa tunajua tunafanya kitu gani.
Ila natamani ningekuwa naiona dashboard ya YouTube ya Mondi ili nijue claim imepigwa au claim haijapigwa.
Hamna, kila kitu kiko on point. Nadhani project hazifanyiki kwa kukurupuka, watu wanafanya kwa strategy na kujipanga, that's why, cause project zinakuwa zina concern hela nyingi, so as long as unasikia mpaka ngoma inatoka, that means kila strategy imewekwa sawa. Kwa hiyo watu hawezi kufanya tu hii afu mwisho wa siku nyimbo labda ikashushwa ka claim kawa tena na malipo na nini, kwa sababu watu wanaweka hela nyingi.
Kweli kweli. Hivi Mondi analipiaga studio time?
Diamond analipa, yeah. Sio analipia studio time, analipa hela na analipa mirabaa.
Ehe. Ehe. Yani ni bado na mirabaha itaendelea kuingia manake ukishafanya naye kazi.
Mi napata hela yangu, nadhani mwaka huu watu wataona soon miraba yangu inakuja. So yeah, mi napata hela yangu 'cause mi nimejisajili kwenye makampuni mengi ya nje. So mnavyotuona tunazunguka nje, tunafanya nini, hatuzunguki tu sometimes.
So uzururaji.
Yeah, tunajaribu kujiunga na makampuni mengine ya nje ya nini ili kujua, cause nyimbo zinakuwa zinapigwa nje nyingine. Unajua unavyofanya kazi na wasanii wengi mbalimbali. Mimi nina nyimbo na Maluma, na nyimbo sijui na Nora, watu wa India, Mexico, sijui Nigeria wapi.
Acha.
So nyimbo zote zile huwezi ukatengeneza mazingira ya kuwa zinafanyiwa publishing labda ya Tanzania tu, no.
Du.
Lazima uwe na makampuni pia ya nje ya nini ya nini ili kutengeneza mkwanja mkubwa mkubwa zaidi. So nadhani kila kitu kiko on point.
Diamond analipia session kwa kiasi gani?
Ah, hiyo ni asili yangu mimi, ya analipa vizuri sana.
Nong'oneze mzee baba. Ninong'oneze.
Amna, Diamond analipa hela vizuri, wasanii wote wanalipa vizuri naweza nikasema, lakini Diamond mmoja kati ya msanii pia analipa vizuri. Ah, yeah.
Maluma.
Hao sasa wanalipa hela nyingi hao. Hao wanalipa hela nyingi sana. Nadhani wanalipa hela nyingi kuliko Watanzania, kuliko Waafrika wanavyolipa, sio Watanzania, wa Afrika.
Mbona sijawahi kuona project yako na Alikiba?
Ipo, mbona hazijatoka bado.
Hazijatoka.
Shaifanya. Nimeshakutana na Alikiba, mbona tunaongea fresh yani. We good. Mimi ni mfanya biashara bro.